Waende wakanionyeshe mimi ni wapi nilisambaza picha ya Harmonize ya utupu wake, na kama wakishindwa kuthibitisha hilo, Harmonize aweze kunilipa kwa kunichafua mimi kwamba nilisambaza picha za utupu, kwa sababu mimi nafanya kazi na makampuni mengi. So bana, nafanya kazi na Sokabet, nafanya kazi na Magic Brothers, nafanya kazi na Silent Ocean kama hivi unavyoona. So hawa makampuni hayawezi kufanya kazi na mtu ambaye anasambaza picha za mtu za utupu. Unaelewa vizuri? Namuomba mambo sasa, na kuomba mzee wangu, peleka kesi mahakamani. Usishikilie kesi polisi. Tukawa tunakwenda kuripoti tu, tunaenda kuripoti, tunaenda kuripoti kama shule.
Ni kila siku na ripoti au kila baada ya siku ngapi?
Polisi ndio wanapanga baada ya muda gani mwende karipoti, baada ya muda gani mwende mkaripoti. Lakini naomba kesi ipelekwe mahakamani ili twende tukashindane mahakamani, kwa sababu aliyeform kesi ni mwanasheria, au sio bwana? Na mimi niliwaambia wazi, hawa wanasheria huwa wana mfumo wa kuingiza watu chocho.
Okay.
Wanakuingiza kwenye matatizo bila wewe kujua kwamba ukiamini kwamba ukitumia mwanasheria utashinda. Kumbe wao wanataka wajibambafai, mwisho wa siku wanashindwa, kwa sababu wapo wanasheria zaidi ya 200 wako wamefungwa magerezani, walishindwa wanasheria walioshindwa kisheria. Umeona bana, walipambana kisheria wakashindwa kisheria na wakafungwa. So ukiwa na mwanasheria, na naambia wasanii wote wenye wanasheria, acheni kukurupushwa na wanasheria. Angalia kweli hii kesi ina mashiko. Sasa bana, huyu mtu ni kweli kosa amelifanya. Sasa unakuja kumsingizia Baba Levo alisambaza picha. Wapi? Wapi? Uliona wapi? Sasa mwisho wa siku ukishindwa kuthibitisha, sisi tutakuonesha kwamba sheria sasa tunaijua. Tutakudai fidia. Na nimeshawaambia watu, niliwaambia kama nitadai bilioni 6. Bilioni 6 anachekesha. Ni bilioni 6.
Sawa. Nataka nisikie maoni yako kuhusu H Baba. Amesema kwamba Mondi hana uwezo wa kununua ndege. Na kama ikitokea amenunua ndege atatembea hapa mpaka Mwanza.
Kuna baadhi mtu akishasema atembea uchi, unajua kuna baadhi ya watu kila siku zinavyozidi kwenda katika hii nchi, kuna baadhi ya watu wanazidi kuweuka.
Umeisikia? Yako ni nini katika hili?
Sio bana? Na msanii kama Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, anashambuliwa na watu wa kila aina, wazima, wehu, au sio bana, mazuzu, au sio bana, wengine sijui, wengine wanaume sio riziki, wote wanamshambulia Diamond Platnumz. Lakini kiuhalisia ni kwamba Diamond ni msanii mkubwa, ana hela nyingi sana. Ndege ni shilingi ngapi? Unajua watu hawajui bei ya ndege, ujue ndege zinatofautiana bei.